Sa tugusie kuhusiana na smart speakers by the way.
Yes, naam.
Niliziona zibonge designs kali nini, nikakupongeza, nikarepost.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Zenyewe kwa ufupi ni ulikujaje na idea hiyo?
Sema idea ni kwamba kwanza tumekuwa na malalamiko sana, tunaongea muda mwingi chini kwa chini sana na Given na wenzetu kwamba tuna Afrika tuna innovations nyingi sana ambazo ni kwa ajili ya Afrika, lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa kutoka nje ya Afrika wanakuja kuinnovate kwa ajili ya Mwafrika.
Okay.
Sababu Mwafrika ni sisi tuna watumiaji wa bidhaa lakini sio watengenezaji na wamiliki wa zile bidhaa. Na mpongea umiliki sio tu ni kumiliki akimiliki patent, copyright, kumiliki kila kitu na kumiliki intellectual property hiyo bidhaa yenyewe. Na niliona walivyolaunch Alexa. Nilikuwa nasoma kozi moja Sweden mwaka 2017, the Swedish Institute Management Program, Simple. Na nikaenda kampuni moja ya teknolojia inaitwa Cybercom. Na nikajifunza katika darasa langu, nilifunzwa jinsi Alexa walivyolaunch Alexa. Alexa walivyolaunch Alexa hakuwa na Alexa. Walikuwa na idea wanaifanyia kazi kuja kamilika. Wakalaunch wakaanza kusema tayari tunauza, you can do this na nini. Basi watu wakachukua shipments za kwanza wakawa nazo baadhi for demo. Lakini ile Alexa ilikuwa haifanyi kazi. Mtu alikuwa akisema okay, Alexa play music. Ina mic ya kusikia. Alafu mtu kule backend yao ya Amazon kavaa nani earphones. Mtu akiongea watu wengi anasikia, alafu anaongea, alafu unasikia speaker anaongea, kumbe mtu anaongea, ni yuko mbali anaongea.
Yeah.
Kwa hiyo trying to see inafanya kazi, watu wataipokea itafanya kazi. Wakasema Alexa ilivyokuwa launched was more of a first sample, watu wataipokeaje, na mapokeo yakawa ni ya ajabu makubwa. So waka speed up kwenye kutengeneza hiyo teknolojia yao na waka launch. Na kampuni iliyofanya Alexa iende, kampuni ndio iko Seattle, inaitwa Jargons, ndio naunda AI, inaitwa Jargons, wako Seattle Marekani. Wakapush kabisa, na sasa nadhani Amazon ikawakwa wale jamaa, wakapush, wakalaunch Alexa ikafanya kazi. Leo unapoongea na wewe kuna Alexa, kuna Google na wakalaunch baadaye Google Home. Huu ndio future ya ulimwengu, AI na artificial intelligence, ushaelewa? Na ukiangalia kwa Afrika na kuonyesha issue moja. Leo kuna dada mmoja ni mwanamuziki wa gospel, ameimba nyimbo nzuri sana lakini hiyo tangu launch wimbo wake najua wala shilingi moja hajatengeneza. Na amelaunch huko YouTube peke yake. Lakini Marekani mtu akilaunch wimbo wake ndani ya wiki kaingiza millions. Sababu nilivyokuwa Marekani nilikuwa nafanya survey ya streaming app za music.
Okay.
Achia ambayo tunajua YouTube ipo, wanapewa huko YouTube free, lakini naongea na wewe hapa YouTube wana YouTube, wana play music ya YouTube. Wana app ya music ambayo ni kwa ajili ya music, wanauza music huko ndani.
Yeah.
Una Pandora inapiga music, una Boomplay, for Boomplay, una Amazon Music, unaifahamu Amazon Music.
Kuna Apple, Spotify, kibao.
Kwa hiyo kuna Apple Music. Ushaelewa, kuna Spotify, kuna SoundCloud, sawa.
Yeah.
Unakuta bado kuna YouTube Music pia, bado kuna ipi inaitwa YouTube Music ambayo unaweza kama kupiga video au audio.
Yeah.
Na pote huko watu wanatengeneza pesa hawa watu.
Yes.
Na sisi Afrika tumelala tu, tumekaa. Vijana wengi ni wanamuziki. Diamond alifanya .com, sijui imesha wapi. Wanamuziki wengi wanaunda muziki ndio hao vijana wasema hivi kwamba katika vijana watano mmoja ana ajira.
Yeah.
Na amekaa tu hana cha kufanya. Lakini ana kipaji, he can tell stories, anaweza akaeleza stories za Mwanamaluni mpaka akasema yes, yule ndio mwenyewe.
Yeah.
Sawa eh? Na ukalipia.
Yeah. Okay.
Lakini Afrika hakuna infrastructure. Tunategemea mzungu au mchina aje ndio afanye. Kwa Kaya ni picha kubwa sana. Kaya tu ni kifaa ambacho baadaye kitakuja kufacilitate huduma nyingi sana kwa ndani yake. Ni smart speaker kama zilivyo Google Home na Alexa.
Ah. Okay.
Tumetengeneza wenyewe design timu yetu ndani. So co-founder wa kampuni hii ni mimi na Mtanzania mwenzangu anaitwa Donald Lusimbi. Donald Lusimbi ni Mtanzania ambaye I think amekuwa Marekani kama miaka 10 hivi, anafanya kazi Silicon Valley, anafanya kazi LinkedIn, Square.
Yeah.
Is top notch.
Okay.
Is top notch, yani lakini yuko kule huko kutomdharau, lakini afisa mkubwa sana, yani mkubwa sio tu kwa ukubwa lakini kwa skill wise.
Afisa mkubwa kule. Eh. Ah, okay, yuko vizuri.
Skill wise, alafu kwenye cheo alichonacho pia ni hapana, hajasoma Bongo.
Kasomea Bongo. Kasomea kule kule.
Hajasoma Bongo, amesoma ulimwenguni huko.
Okay.
Kwa muda mrefu naye alikuwa na utashi na anawiwa na ana kiu ya kuja aona jinsi gani anasaidia Tanzania, anasaidia nyumbani na anajua vitu vingi, lakini sisi kusaidia mtu, yani watu wako tayari. Akija hapa akitaka kufanya vitu watu hawaelewi idea zake, wako chini. Sasa akawa anaumia kama nina ujuzi wote huu na vitu vyote hivi, lakini siwezi kwenda nyumbani.
Kwa sisi tumekutana naye over a year ago, I think tumekutana naye over a year ago, tulikuwa tunaongea ongea kwa muda mrefu, tuongea naye, kusomana kwa kama I can work with him. Mimi by then nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa mimi na co-founder wa kwanza ambaye ni Mchina.
Okay.
We've been working on Kaya kwa muda wa mwaka na kitu hivi before Donald join kwenye team. Then baadaye Donald kama join, so together like for a year we've been working on designing the app underground, designing the software. Mimi ninavyokuambia Kaya inaongea Kiswahili.
Okay.
Kaya sasa hivi tunafanya like patent everything we have. Kaya itakuwa tunatafuta Mwafrika ambaye tutamtumia sauti yake ambayo ana English ya Kiafrika, lafudhi ya Kiafrika, ambaye ndio itakuwa sauti ya Kaya. It's purely African. Imedesigniwa design concept ya Kaya. Chini kuna mbao na ile text ambayo unapa, yani design concept kuanzia research ni everything is about Africa and Africa. So ni kwanza ni smart home kwenye African homes, then African accent. Sababu mimi leo naongea na Alexa, mimi English yangu kumbe kasoma Kenya na English nzuri kuzidi mimi. Wewe sijui mzee by the way. Jamani, leo nimejua leo.
Hiyo primary.
Anyway, Sasa mimi Kenya mwanangu, English ya Kenya mwanangu tofauti. Hiyo wewe sielewi kwaje. Mimi English yangu naongea nikiongea kwa Alexa, mimi natumia Alexa.
Okay.
Alexa yangu nyumbani kuna vitu vangu I didn't get that. And I didn't get that.
Akuelewi yani.
Nimeongea Kizungu lakini lafudhi yangu kwa inabidi nijipange nitafute sawa sawa yani hadi aelewe. Lakini Waafrika wengi tuna English kama hii, ndio lafudhi ndio hii.
Yes. Yeah.
Sisi sio wazungu, na wazungu wenyewe Marekani pale wana accent tofauti. Wazungu wa California na wa Seattle ni tofauti, yani ni tofauti, yani hawana English moja.
Mm. Yeah.
Kwa tumeunda Kaya ambayo itakuwa na African English accent kwa ajili ya Afrika, lakini ndani ya Kaya ya baba tunaangalia kwenye music, streaming music, tunaangalia kwenye podcast industry.
Aha. Mhm. Okay.
Umeona, mbali na Kaya kuwa ni umeona speaker, lakini Kaya is a smart home technology.
Mhm.
Kaya sasa hivi tayari tuna smart locks, tayari tuna smart locks, tuna smart lights ambazo unazicontrol na Kaya ambayo taa tano ndo light na anawasha taa.
I say.
Ukiambia Kaya open the door, itafungua mlango.
Okay.
Hapa tuna app ya Kaya na hapa nikifungua hapa app yangu ya Kaya nitakuonyesha kwangu nimelink nyumba yangu na Kaya, everything ndani nje nimelink yake. I see my house wherever I am.
Ah.
Sawa, bado tu launch, tunafanya testing, so public consumption, lakini tayari ni smart home kutokana na milango yes, smart ambayo unaweza kufungua.
Okay. Yeah.
Niko kwangu, kwa mfano kwa kufunga nyumbani, unapigwa simu na mama yako, niko kwako, kutoka kijijini, wewe haupo.
Mhm.
Kwa hiyo ukiwa huko na simu yako unaamua kumfungulia mlango, tap, ana mlango unafungua, anaingia ndani.
Ah.
Na unaambia oven yako, unaambia ingia kwenye fridge, chukua sausage kwenye oven, alafu kumbe una command oven heat for 10 5 minutes, alafu unaambia toa kula.
I say.
Unaelewa? So anasema for given iko sahihi kwamba Afrika internet bado tuko nyuma sana kwenye internet, lakini mimi naangalia mbele ya safari.
Okay. Mm. Mm.
Na mbele ya safari ndo kuangalia mtu wa Amazon, unaangalia mbele siku zote.
Yeah.
Tunajenga kwa sasa hivi, lakini pia tunaangalia mbele. Mbele ni kwamba Afrika, serikali za Afrika zimeshika kwa mfano Senegal, nitoa mfano Senegal, imeshika mikopo nyingi makampuni ya Marekani, mojawapo ni Facebook, kwa ajili ya kufunga fiber network Senegal nzima na Cameroon na nchi francophone.
Mm. Mhm.
Anafunga fiber. Sasa ndio maana utaona leo makampuni kama Facebook, Google, serikali zetu hazitoi ushuru kwa sababu tunatoa msaada kwa wale watu, alafu anaambia bana, hii kampuni hii ingie fanya kazi hapa.
Mhm.
Kwa Afrika baadaye itakuwa na internet kwenye kila sehemu unajua wewe. Itakuwa na internet mpaka vijijini, itakuwa na internet.
Okay. Mhm.
Lengo la internet sio ili mpate muingie WhatsApp na Facebook.
Mm.
Hawa wanaunda biashara, wanaunda soko lao, wanaunda biashara yao. Leo Amazon inataka deliver bidhaa zako mwenyewe sio kutoka Marekani hapa kwa Afrika mwenyewe na ndege zake. Na sasa hivi ana ndege kibao kwa launch. Because they are building internet for free for Africa for their
Mm.
It's not charity.
own consumption. So charity, it's business.
Yeah.
So we think we see the same way.
Kurahisisha biashara zao.
Na sisi in the same opportunities we are building our own technology for Africa.
Yeah. Mhm.
Tumepartner na Wachina ambao jamaa wana skills kama AI, engineer wa AI ni Wachina.
Mm. Wa hii Kaya.
Wa hiyo Kaya ni Wachina na mtu mmoja ni Mghana.
Okay.
Hardware yetu Donald pamoja na mtu mmoja ni Muhindi.
Mhm.
Wote tumeunda timu kufanya kazi pamoja. So tunavyowaza ni hivi, Afrika inajengwa na nani?
Mhm.
Tulikuwa tunasoma high school kwamba lazima ufanye transfer of technology. How do we do that? Lazima tupatane na watu wengine ulimwenguni popote walipo, tuone teknolojia zimilikiwe zije kwa ajili ya Afrika. Kwa Kaya ni kampuni ya Afrika, imesajiliwa Marekani, sio Tanzania wala sio popote Afrika, imesajiliwa Marekani.
Okay.
Lakini soko letu ni Afrika. Na Jumia, nasema hili jambo kwa sababu ni experience.
Jumia.
Nitakuwa mtu ambaye sina akili to do the same things over and over.
Eh.
Nimefungua Soma App na Soma Fit.
Mm.
Soma App iko Somafiti, we have possibilities ya kutengeneza revenue sasa hivi na Somafiti kwa Afrika in a month more than 1.5 million kwa mwezi.
Okay.
Lakini kwa serikali ya Tanzania ambayo tunayo, well, sera hazituruhusu sisi wajasiriamali kuweza kuinnovate vizuri. Sisi day one unafungua kampuni yako, unafanya R&D ya Somafiti, ya paying tax. Tayari nataka kukomoe wewe. Mimi mzigo wangu umeingia airport wa kwanza Somafiti, umekaa bandarini almost a month na kitu. Ibidi mpaka Marehemu Ruge anisaidie mimi kuongea na waziri mkuu na watu na mzee mmoja TRA pale mzigo wangu utoke.
Oh.
Na kila siku ninavyokaa bandarini nalipia gharama ya ushuru.
Gharama inaongezeka. I see.
Na hii ni nchi, mimi ndo napiga kura katika nchi hii, sio hao Wachina, sio hao wazungu.
Yeah.
Lakini kipaumbele ni hao investor wengine. Sisi wabongo ngozi nyeusi wanatudharau, wanatubia kwenye kura. Sawa, haina shida.
Oh, okay.
Kwa hiyo nikasema kama ndio hivyo, we have so many ideas mzee. Why can't we put the same egg in the same bucket? Twende Marekani, tumelaunch Kaya, tunaongea sasa hivi tuna more than 3 investors wakubwa kabisa, na hela ya maana, sio hela ya maana.
Ah.
Yaani sababu mazingira tumelaunch, tumefungua state of California, tumepewa permit na certificate ya kudevelop Kaya for free without charges of taxes for the next 2 years. Shaelewa? No tax, nothing.
Oh.
Shaelewa? Na bado investor wote wanakukimbia tayari in their market, wanaelewa. Na sisi soko letu la Kaya ni Afrika, sisi Tanzania, na muhimu siongee kwa aibu kwa sababu lazima Afrika ifunguke, viongozi wafunguke. Hapa akasema given we need few companies. Wewe kama umekuwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa. Usione hivyo wajasiriamali wale wateki, wasaidieni wakini infrastructure wafanye kazi. Ghana kwa mfano Tunisia wameweka startup policy ambayo inaruhusu mwanafunzi akiwa chuo, akitoka chuo, serikali yako ya Tunisia inapatia wanafunzi wao mshahara kwa muda wa miaka 3, wafocus kujenga startup yao ikue. Wafanyakazi ambao wanaamua kuacha kazi serikalini wafungue startup zao, serikali inawalipa mishahara yao for 3 years mpaka kampuni zao zilaunch. Kwa nini? Wanajua future ya Afrika inakwenda kwenye teknolojia na lazima Waafrika wa innovate. Ni aibu, na nasema ni aibu kumtegemea mzungu kutoka Microsoft kuja kusolve tatizo la chanjo la Tanzania. Wanafanya hivyo sasa hivi, au tatizo la maji ya Gongo la Mboto, au tatizo la mafuriko la pale Mnazi Mmoja pale kuna kile maji yanajaa pale.
Yeah.
Wale kuna Watanzania ambao wakiwezeshwa kwa mazingira bora, sera, pia na watu ambao wana pesa wakainvest kwao, tunaweza kujenga teknolojia za Afrika kwa kushirikiana na watu wengine wa ulimwenguni, na tukamiliki wa uchumi, tukamiliki teknolojia, tukiuza hivi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, gharama ya mauzo kwa mfano ya Alexa 20 launch Alexa yalikuwa kwenye dola milioni 1. Ninavyoongea na wewe sasa hivi wana close mpaka 1 billion. Haina problem.
Kwa mwaka hiyo.
Yeah, no, kwa mwezi, sio kwa mwezi tayari.
Kwa mwezi. Ai.
Sio tu hauzi tu speaker. Service nyuma yake kuna music, kuna podcast, kuna matangazo, kuna nini.
Vitu vingi, yeah.
Yaani, it's a big business na ndio ulimwengu unaelekea huko.
Okay. Okay.
Kama Afrika 70% ni vijana, asilimia wengi watakuwa na smartphone. Kwa hiyo Mtabe na Isaya na Benji na kila innovator ambaye yuko Tanzania ana soko kubwa, lakini watu wetu hawatupati kipaumbele.
Okay.
Sisi, mimi nimekwenda TIC, Tanzania Investment Center, kuomba incentive ya kusoma fiti ili ni special mkubwa kama ndio nafanya, na lengo langu mimi ilikuwa ni kiwanda changu cha China ambacho nilipewa China na plant nzima nilipewa kule na Wachina.
Okay.
Na watu kule wanafanyia kazi. Kwa hiyo plant nihamishia hapa na baadhi ya Wachina waje hapa wafanye kazi. Nichukua wanafunzi DIT na MIT, naanza kutransfer skills ya kufanya assembling. Nikaambiwa kwamba hatuwezi kupatia incentive kwa sababu wewe 100% kwamba inabidi kampuni yako iwe na investor wa nje. Nikamwambia hapana. Oh, mpaka uwe na mtaji wa kiasi fulani. Nikamwambia huo mtaji tayari nao. Mtaji wangu tayari una upo, ndio maana nafanya assembling China.
Yeah.
Lakini nikanyimwa.
I say.
Mchina akatoka China akaanza kufungua pale akaweka duka la kuuza nguo, anasema ni kiwanda, akapewa TIC incentive. Sio rahisi, hiyo sio Magufuli. Ni mtu ndani ya TIC anataka tumpe rushwa anipe kibali cha TIC.
Yeah. Okay.
Never.
Okay.
Nitatoka Tanzania nitakwenda Nigeria. Mimi ni Mwafrika.
Okay.
Nitoka Tanzania nitakwenda Kenya. Mimi ni Mwafrika. Kwa hiyo nasema hii sababu ndio tumetoka mbali, tumestruggle na hakuna sehemu ambayo tumesaidiwa.
Yeah.
Ni wewe ukutana na mtu mwema wadogo nzuri, chukua shilingi kadhaa. Basi system ya nchi iruhusu hivi given, anasema vijana wengi ana inspire waweze kuwa na idea zao wenyewe, lakini wakinywa idea zao wanakwenda.
Iwe friendly, iwe rahisi. Yeah, sure.
Baada ya hapo system yetu haitusaidii, haina mazingira sisi kwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo Kaya imekuwa launch kwa ajili ya Afrika. It's an African Smart Home Technology Company. Tunaangalia Afrika Kusini, tunaangalia Nairobi, tunaangalia Tanzania hapa. Kwa hiyo as we move forward, wakati wana Rais Magufuli na timu yake wanaamua kubadilisha sera na mazingira ya startup kwa kuendelea kama mazuri na bora kwetu sisi wa local innovators.
Until wakifikia hiyo sehemu, baadhi yetu tuendelea kufanya innovation, hata kupatia idea watu wengine wafanye sehemu zingine ambazo zinafanya, maana hapa kwetu ni ngumu sana.
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Na hiyo ni upande mmoja wa Kaya, lakini sifa kubwa ya Kaya ambayo nitakwambia, ambayo watu wengi hawafahamu na ningependa wafahamu, Afrika sasa hivi inaongoza kupata magonjwa ya mental health.
Mm.
Mental health, vijana wengi stress ya maisha, hakuna ajira, maisha ni magumu, kuna maradhi, kuna magonjwa, kuna family breakup, kuna vitu kibao ambavyo vinafanya vijana wengi, na hasa mashuleni, hata nyumbani, hatuongelei.
Afya ya akili. Mm.
Ukionyesha weakness kwenye mental health, wazee wetu, uncle au baba atakupiga, most uncles mimi anaambia, "Hey man, tough, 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 come on, be a man, be a man, yes. Sio wiki bwana, sio wiki." Kumbe kichwani kwangu I'm messed up. Yani niko vibaya yani.
Yeah. Okay.
Sina na
Hawaamini kwenye mental health.
Yeah.
mtu ambaye anaweza kuongea naye kukusaidia.
Okay.
So we are working on our technology ambapo Kaya will be one of the biggest thing kwenye afya ya Afrika, ni kwamba tunataka kijana wa Afrika aweze kuongea na Kaya one on one.
Mm. Mm.
Kaya yuko pale mbele, unaongea nayo. Tunaweka two way conversation.
Yeah.
Nijisikia niko hivi, mimi nahisi na anxiety, nahisi na hasira, sijielewi, nashindwa kulala, labda nawaza hivi na panic, yani I can't focus. Kaya ina identify these symptoms ina gather, inakwambia this might be 1 2 3 thing.
Oh.
Alafu what Kaya can do for you, either urecommend kwa practitioner ambaye ni mtaalamu wa mental health, alafu unaweza kuongea naye virtually, sio lazima umuone, through Kaya.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mnaongea through Kaya, anakusikiliza na wewe unamsikiliza.
Okay.
Unaelewa? Lakini pia mbali ya hiyo idea ya Kaya, lakini pia unaona Marekani mtu wale ma drugs addict au ma alcohols, wao wana zile AA groups ambao mnakaa loud hivi mnaongea, bana, I struggle with this, I struggle with this na nini.
Yeah.
Kaya is also built on same with an almost the same approach, AA group approach, whereby kwa hiyo kama una mental health, assume umetoka kazini afu na stress, boss anakuzingua, mshahara mgumu, nyumba anakuzingua, and uko messed up, unaingia kwenye Kaya, unaanza kuongea na Kaya, unafungua fungua Kaya, open mental health channel, alafu unaingia pale unakuta Skywalker yuko pale anaongea, wamuonani.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo watu wanaongea kuhusu struggle zao bila anonymous, kama kujua nani hawezi kujua, wanaongea, bana, mimi pia na struggle na hii na hii, lakini mimi pia I went through this, lakini this is how I use. Kwa hiyo unasikia ambao wana go through the same thing you're going through, kwanza unafahamu siko peke yangu, lakini cha pili, ambao wamepitia hatua na wamepona na wanavyoongea jinsi gani wao wameweza, nini wamekifanya wakaweza kuwa stable na kubaki kwenye the health mental situation ya focus zaidi.
Mm. Okay.
Lakini pia Kaya inapatia nafasi Mtabe.
Mm-hmm.
Mtabe wanafunzi wanauza maswali kwa kutype. Yeah. Na hii na sababu hapa nitawaambia Mtabe sasa hivi Kaya tutafanya integration ya all other African startups. Unaweza ukalink app yako kwa mfano Mtabe na Kaya. Baadaye wanafunzi wako kutoka shule akaenda tuition, achana na tuition. Tuition yako hivi ni Mtabe. Wewe umeingia Mtabe kule, umesubscribe kwa mwezi au yearly subscription, unaambia mwanafunzi anaingia, Kaya, what is Majimaji War?
Mm.
Can you take me to Mtabe channel? What is Majimaji War? Mtabe huyo anafungua, anakupatia majibu. Anakuambia Majimaji War was wow, wow, yani anakupa historia, anakupatia majibu yani. Oh, Kaya, what is 2x plus x minus y? Math.
Mm.
Kaya anafanya hizo kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia integration kubwa kwamba tunakuelekea Afrika, vijana wanaongezeka, lakini hatujengi madarasa mapya. So the next school for Africa, the next level of school for Africa, the future of school is smart home schools, whereby umekaa nyumbani, Mtabe anakufundisha. Umekaa nyumbani, Kaya, through Kaya Mtabe anakufundisha, through Kaya Soma anakufundisha. Unaelewa? That's our biggest vision for Africa. Tunaangalia hawa vijana wengi ambao wanakuja hawana sehemu ya kwenda kusoma wote, hawana hiyo exposure ya juu. Lakini sio wote tuende kusoma nani Sky darasani.
Mm-hmm.
Sasa hivi huko na watu ambao hawajaenda darasani. Huyu jamaa kasoma coding since yuko nyumbani, yani yuko primary, yuko sekondari, anasoma coding, hajaenda chuo mwenyewe. Huyu jamaa akienda Google sasa hivi anabonge ya CV, wanamchukua wanamkimbia, maana ni kichwa.
Yes.
Kwa nini? He's self-made tangu yuko mdogo, sio darasa iliyomtengeneza. Kwa hiyo the future of a school ni kwamba wanafunzi wengi wataweza kusoma through Kaya wakiwa nyumbani, wataplay music yao, watalipia music subscription, watafanya shopping. Kaya, buy me something, buy me electricity, pay through Nala account.
Mm.
Kaya anakata hela kwenye Nala, alafu Kaya moja kwa moja ana link umeme wako kwenye account yako ya TANESCO. Why? Kwa sababu nimesema Kaya is a smart home. Sisi tutakuwa na sasa hivi tunamaliza kudesign, we have our own TV, we have our own AC ziko tayari.
We have our own locks, like tunafanya like full, like the new team ambao wameingia sasa hivi, au ni ma designer au ni wa team Kaya.
Ah.
Tumepata nafasi ya kuwa na ma designer ambao ni maprofesa wa chuo cha design California wakubwa sana, ambao wamedesign kama mfano nini, Halo speaker fulani, Halo mic fulani, Halo za design, Halo ndo wasema ma designer wa Kaya, ni watu wakubwa sana.
Ooh. I say. Yeah.
Sasa hivi wana design oven, wana design majiko kwa ajili ya Afrika ya gas, and we are going all in.
Okay. Oh, yeah.
Yani hii na naongea, yani hii tuko covered by blood and grace and God na kila kitu.
Okay.
Yani hii haina kufeli, anasema kama bwana haina kufeli, hii haina kufeli, haina kufeli, yani ni moja moja tunatoboa.
Haina kufeli. Okay.
Sababu sisi hatukubali. Kwa nini sisi tu Afrika tuna soko alafu Jumia anakuja hapa anakwenda IPO Marekani, soko la Afrika, sisi don't own anything.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Guys, muda ndo hivyo umeisha kabisa na tungependa kuongea mengi, lakini nikusisitize tu kwamba nilikuwa naongea naye ni Isaya Yunge ambaye product zake ndio umeziona kama hizi hapa. Hizi loko zipo, yani mtu akitaka kutafuta wapi zitauzwa?
Zipo, tunauza hapa zipo. Tunauza, unaweza kuorder online, tuna store pale Posta, House of Wisdom ni bookshop ziko pale.
Okay. Our House of Wisdom.
Au wape namba.
Au unaweza kupitia namba ya simu pia unaweza ukaorder, lakini vizuri zaidi uorder kwenye www.somaapps.com na pia Soma Fit chini kuna form pale, unajaza pale, unachagua rangi yako, maana kuna rangi nyingi, rangi unataka wewe na namba yako ya simu pia tutakupigia simu, tutakuletea wewe ulipo popote pale Dar es Salaam.
Okay.
Tunafanya delivery sasa hivi.
Okay.
Yeah.
So fanya kusupport ugunduzi, ubunifu wa Tanzania. Kwanza yani bado na maluelue kutokana na mipango ya Kaya ilivyo.
Asante.
Yani ni kama sijielewi yani kwa ukubwa wa idea ulivyo, lakini kwa sababu tayari nishaona mfano kupitia page yako ya Instagram speakers ilivyo, ambapo of course kumbe ni kitu kidogo sana katika idea nzima ya Kaya.
Yeah. Ndio.
So I'm very proud na unachokifanya na kila laheri kwa damu ya Mwenyezi Mungu na baraka zake, kila kitu kitafanikiwa.
Asante sana, asante sana. Yeah, asante sana. Yeah. Naomba niwapongeze Donald Lusimbi na Wang Hong Wong.
Yeah.
Hawa ni wafundazi wangu hawa jamani, balaa balaa, vichwa balaa.
Okay. I say.
Hawa jamani vichwa balaa sana eh.
Peleka salamu zetu kwao, I say.
Sawa, nashukuru sana.
Kazi nzuri.
Tutawafikia nao.
Given, asante sana pia kwa muda wako. All the best katika kuiboresha MyElimu pamoja na Mtabe kwa idea nzima uliyozungumza, jinsi ambavyo unataka kutengeneza wanafunzi wa sekondari smart ambao wanaweza wakapambana katika soko la ajira huko baadaye ama katika elimu. Kila laheri katika mikakati hiyo pia.
Asante.
Na kushukuru pia wewe ambao umekuwa nasi hapa katika Smart Talk. Wanapatikana vile vile Instagram, Isaya Yunge ni hivyo hivyo.
Isaya Yunge hiyo.
Isaya Yunge haina mbwembwe. Given Edward,
Givenality.
Ina mbwembwe hii mzungu huyu.
Givenality, au sio?
Vizuri bwana.
Hadi katika session nyingine tena ya Smart Talk, kwa heri.